Naam, mpenzi mtazamaji wa Atlas Media, kwa mara nyingine tunakuletea habari zetu ambazo tunakuletea mara kwa mara. Mimi ni Leblonde Divine Mariana, mtangazaji wako, na upande wa kamera yuko Akanako. Tunapatikana siku zote katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, kwenye mji wa Uvira. Hapa nilipo niko kwenye mtaa wa Kiromoni ambapo unaniona niko kwenye shamba la wafu au makaburini. Sababu ya Atlas Media kuwa hapa ni kutaka kukusogezea wewe mtazamaji wetu upate kuelewa na kuona hali halisi ya makaburi ya Kiromoni. Kama jinsi unavyoona, makaburi haya yako kwenye mazingira ambayo hayaridhishi. Uchafu huko, majani yako tofauti tofauti, yako mbalimbali. Yani ni makaburi ambayo ukiyatizama kwa ukaribu ni kama vile hakuna maendeleo yoyote, au wakaaji wa Kiromoni hawajali makaburi haya. Sababu ya hii makaburi kutokuendelea au kutokuwa na usafi au kwenye mazingira mazuri kama makaburi mengine ni nini? Tutapata kujua wewe na mimi mtazamaji wangu ambaye unanifuata sasa hivi, kwa nini haya makaburi yako kwenye mazingira hizi? Je, kuna tetezi ziliopo na ziliwahi kuvuma kudai kwamba sehemu hii iliwahi kuuzwa au ilitaka kuuzwa, kitu ambacho kilileta fujo na utata mkubwa kati ya wakaaji wa Kiromoni na serikali au na watu wale ambao walitaka kuuza kiwanja hichi. Sasa basi tutapata nafasi ya kuhojiana na wakaaji wa kwa hii mazingira, wakaaji wa Kiromoni wawili au watatu, ili wapate kutuambia hali halisi au wapate kutupatia historia kwa urefu, kwa nini makaburi yako kwenye mazingira haya na ilikuwa kuwaje mpaka ule utata au zile vurugu zikatokea. Kipindi kile kilisemewa kwamba sehemu hii ya makaburi au shamba la wafu linataka kuuzwa. Kwa hiyo acha nikusogezee kwanza hali halisi ya mazingira kama jinsi unavyoona, upate kushuhudia makaburi haya yako vipi, na tupate nafasi ya kuongea na wawili au watatu ili upate kusikia mengi zaidi. Unifuate. Ni kama jinsi nilivyokuambia tu, hapa niko kwenye shamba la wafu makaburini, makaburi ambayo yanapatikana maeneo ya Kiromoni. Ni kama jinsi tunavyojua sisi wote tulishawahi kutembelea shamba za wafu zinazopatikana sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, ila hapo utashindwa kujua kwamba je, haya makaburi bado watu wanazikwa au yalikuwa makaburi ya enzi hizo, sasa hivi watu hawazikwi. Mimi na wewe hatuna uhakika, lakini ni kama jinsi nilivyokuambia tu, kuna fununu na kuna vurugu ziliwahi kutokea siku za nyuma kati ya wakaaji wa Kiromoni kudai kwamba walisikia ili shamba la wafu, yani haya makaburi yanataka kuuzwa. Watu wakalalamika, watu wakafanya maandamano, wakadai je, wakinunua au wakiuza hii sehemu watu watakuwa wanazikwa wapi? Sasa hivi kama jinsi unavyoona hapa, nashindwa kuelewa kwamba niko juu ya kaburi au ni sehemu tu ya kawaida. Yani makaburi yako hovyo, kwa lugha nyingine tuseme tu yako hovyo, hayajaridhisha, hayaandaliwi kama vile kweli makaburi. Maana ukitizama sehemu nyingine au sehemu zingine makaburi yanakuwa yanawekwa kwenye orodha yao, kwa sababu nao ni binadamu, na siku zote tunakuwa na zile kauli za kusema kwamba haya ndo makazi yao ya mwisho, yani sehemu ya watu kupumzika kwa mara ya mwisho. Ila sasa ukicheki makazi haya yako zagara zagara, yako hovyo, na ndo maana sisi hatutapata mengi ya kukuletea tofauti na kutafuta watu au wakaaji wa hapa karibu na haya makaburi ili wapate kutuambia mengi zaidi na hali halisi ya haya makaburi na nini chanzo kinachofanya makaburi haya yashindwe kuwa kwenye mazingira mazuri. Usitoke kando ya TV yako, Atlas Media ndo habari ya mjini. Tunakuja kwa mara nyingine ili kukuletea habari zilizo sahihi na kamilifu. Ni kama jinsi nilivyokuambia, baada ya kushuhudia mazingira ya makaburi ya Kiromoni, nilisema kwamba tutapata nafasi ya kuongea na majirani wa hapa hapa karibu tu ya makaburi ili tupate kuelewa historia ya makaburi haya na tupate kujua mengi na kwa nini makaburi haya yako kwenye mazingira haya. Sasa basi, mama huyu ambaye unamwona hapa ni mama ambaye hayuko mbali na haya makaburi. Kama jinsi unavyoona nyumba yake iko hapa hapa jirani tu, na yeye ndo tutapata nafasi wewe na mimi ili tupate kuelewa mengi kufuatana na makaburi ya Kiromoni kama jinsi ulivyoshuhudia. Acha basi kwanza nimkaribishe mama, karibu. Na majina unaitwa nani?
Mie Mapendo Mneo.
Kwa majina anaitwa Mapendo Mneo. Sasa mama, sisi tulikuja ni kutaka kujua hali halisi ya haya makaburi ya Kiromoni. Kwanza tuliyaona, tunaona kama vile hayajengwi, ni kama vile hawayafanyii usafi. Kwa nini kwanza yako kwenye mazingira kama yale?
Inakosa mazingira juu hakuna leta ya kuisimamia kuifanyizia mazingira.
Unajua sehemu zingine mbalimbali kuna kuaga wale kama Kawaida yetu ya sisi wa vijana hapa nyumbani kuna kuaga ile unasemaga salongo salongo, siku fulani tutaenda makaburini kufanya usafi. Je, hapa hakuna?
Ni siku moja moja tu, siku ya posho, ila we wanafanya mazingira kwa hii siku mbili hapa ni hao wenye kusafisha mabarabara au masarubeti.
Je, wanafanya usafi mpaka makaburini?
Ndiyo.
Na tulivyoona utafikiri kwamba watu hawazikwi tena. Na makaburi ya Kiromoni sasa hivi ukicheki yako tofauti na makaburi mengine. Yaani yako yako tu. Unakuja kujikuta, mimi kwanza kwa upande wangu unaweza kujikuta hata mtu akazikwa sehemu ya mtu mwingine. Hujawahi kuona? Yaani sio kwamba anazikwa sehemu ya mtu mwingine, yaani mtu anazikwa juu ya mtu mwingine kwa sababu wanashindwa kutofautisha, wanashindwa kujua huyu alizikwa leo, huyu alizikwa jana. Ni kwa nini hiyo hali iko hivyo?
Basi siku mtu anakufa na ndio siku anazikwa. Siku mtu akukufa abatenda kumakaburi. Lakini makaburi iko pale juu ya kuzika tu watu. Na wanazika kila siku asubuhi na magharibi kama gisi watu wanafariki. Ndio vile.
Mfano kama mtu alifisha mtu wake na anataka anazikwa na anataka kumjengea kama jinsi makaburi mengine yanajengwa ki VIP. Je, kuna kwa masharti ambayo yanakuwa yanatolewa au mtu anajijengea tu kwa hiari yake?
Huku kwetu naona sasa vile wanajenga tu sasa vile kwa hiari, kama uko na faranga zako unajenga tu.
Hakuna serikali inafuatiliaga?
Hapana, hatuyasikia ile.
Okay, tuachane nayo mama. Kuna fununu au tetezi ambazo ziliwahi kuvuma kudai kwamba huyu udongo yani pale makaburini palitaka kuuzwa au hatujui kwamba tayari pameshauzwa au bado ni mali ya serikali.
Palitaka uziwa. Me serikali ilifanya nguvu na vijana ya mwingine wakanyang'anya ile nafasi.
Na waliotaka kupauza pale, yani waliotaka kupauzisha ni wakina nani?
Wa garso wenye kwa toka Kiromoni ndio walikuwa wanafanya ile puchi ya vile.
Ni wa vijana tu wa kawaida au ni wanajeshi au ni
Wa kawaida tu. Wa kawaida tu.
Na baada ya hapo kutaka kuchukua maamuzi ya kutaka kupauza pale, kile ni kiwanja cha wafu. Yani kila mtu, kila nafsi italazwa pale. Na baada ya serikali kuingilia kati, nini kilifuata?
Kenye kilifata pale ni maamuzi tu yenye litoka pale, wakanyanganyiwa na wakabakia vile vile na wakanyang'anya lete kanyang'anya fasi yao ya kuzikia watu.
Hakuna hata neno moja ambayo serikali ilisema au neno moja ya kutishia wale vijana kusema kwamba hiyo tabia isijirudie tena kwa mara nyingine, yani kama vile kuwakemea vile.
Waliwaambia na wasirudie tena ingine siku kufanya kama vile kitendo cha vile. Juu ni shamba la wafu, kila mtu anazikwa ni pale. Kwa nini waende paujisha?
Okay, kufuatana na hayo sasa, acha kwanza nikujuze mpenzi wa Atlas Media, ni kama jinsi nilivyokuambia tuko kwenye makaburi ya Kiromoni na ulishashuhudia hali halisi ya mazingira ya makaburi ya Kiromoni, na mama huyu anapata nafasi ya kututoa zile dukuduku ambazo mimi na wewe tulikuwa nazo kudai kwamba makaburi haya hayana maendeleo kwa sababu haya na yale, na kudai kwamba uwanja ule au ule udongo pale makaburini ulikuwa umeshauzwa, licha kwamba ni habari za uongo kusema kwamba vijana kweli walikuwa washajitolea, yani niseme ni vijana makatili waliamua tu kuchukulia sheria mkononi kusema kwamba watauza pale, na serikali ilivyoingilia kati basi wakawa wamekosa sheria. Mama, hapa unapoishi ni nyumbani kwako?
Hapana. Nilibomokewa na nyumba nikakia pewa hapa nikaikaa hapa.
Yaani hapa ni fasi ambapo unahifadhiwa tu.
Nasaidiwa tu.
Una familia hapa?
Ndi na familia watu 15.
Watoto tu?
Watoto tu wako nasoma na wengine hawasomi.
Na baba yao je?
Baba wao niachaka na nitupa hapa kaenda. Akaenda na wao wengine huko.
Kwa hiyo una miaka mingapi uko hapa?
Niko na miaka karibuni 3 ndio niko nayo hapa.
Mtazamaji, ni mama ambaye yuko na familia yake. Kama jinsi unavyojua, wamama tunakuwa na mioyo yetu, licha ya kwamba mwanaume anaweza kukuacha na watoto, lakini utapambana wewe kama mama kwa ajili ya kuona kwamba watoto wasonge mbele, wakue, watakusaidia kesho. Na kuna kuwa wale watu wanasema kwamba mimi siwezi nikaishi karibu na makaburi. Wewe unajisikiaje inapokuwa usiku? Hausioga?
Siwezi sikia boga juu ni shamba la wafu, sisi wote tutaenda huko.
Hakuna ile misukule ambayo unakuwa unasikia eti kuna watu wanatembeaga usiku?
Hakuna. Hakuna.
Kuna wale watu wanakuwa wanafanya vitu vya ajabu kusema washirikina wanakujaga usiku makaburini, hujawahi kuwaona?
Sijawaona bado.
Asante mama kwa kunipa nafasi ya kuongea na wewe. Niseme tu
Hii ni makaburi yenye kutulia sana. Kwa mwenye ule na iko na roho ya ile ya pupa ya mashetani yenye iko nayo inafaa ogope. Lakini sisi wacha Mungu hatuwezi ogopa kitu. Juu tunalindwa na Mungu sana.
Kwa hiyo unamshirikisha Mungu kwa kila jambo.
Usiku mchana niko na Mungu tu.
Haujawahi kutishiwa na chochote hapa.
Hapana, siachiona hata.
Aya, kwa wakaaji ambao wako nje ya Uvira, wako nje ya nchi yetu ya Kongo na wako mbali na sisi, ni ujumbe gani ambao unaweza kuwapatia kufuatana na mazingira ya Kiromoni? Kwa sababu wewe unayaelewa Kiromoni iko vipi, wakaaji wa Kiromoni wanaishije, wako kwenye mazingira gani? Ni historia fupi, yani ujumbe gani unaweza kuwaambia watazamaji wetu?
Wale watazamaji wetu nawaambia watupatie tu mkono wa pole, sio tunaishi huko kando kando ya mwisho wa dunia. Maana tuko mwisho kwa tunachunga makaburi usiku kama vile mchana. Na wakuwa tupatia pole usiku kama vile mchana. Asante.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Atlas Media, ulikuwa nami La Blonde Divine Mariana, upande wa kamera alikuwa ni Akanako. Ulishuhudia yale madogo ambayo tulikuletea kwa siku ya leo. Acha niseme tu kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho, na hapa ndipo tumekomea kwa siku ya mwisho. Acha tu nikukumbushe kitu kimoja, usikosi kulike, usikosi kushare, usikosi kusubscribe Atlas Media. Popote ukigonga tu utatupata ili tukupate kuletea habari zilizopo kamili na za uhakika. Tukutane kwa wiki ijayo. Bye bye.